Na kibaya zaidi huwa tunajimilikisha ya kwamba huu ndio udhaifu wangu. Unapojimilikisha na kusema huu ndio udhaifu wangu kutokusamehe, huu ndio udhaifu wangu nashindwa kuacha pombe, huu ndio udhaifu wangu nashindwa kuacha uzinzi, huu ndio udhaifu wangu nashindwa kufanya hiki. Unapojimilikisha, nataka nikwambie hicho kitu hakiwezi kukuacha, hicho kitu hakiwezi kuondoka kwako kwa sababu umeshasema huu, umejimilikisha. Usikubali aina yoyote ya udhaifu. Kweli yanakuwepo, lakini lazima tuyashughulikie. Ni kweli, ona huyu mama alikuwa na hayo madhaifu, alafu dhaifu hilo alilokuwa nalo ni Mungu ndiye amelisababisha.
Amen.
Hana alikuwa hapati watoto kwa sababu Mungu ndiye alikuwa amesababisha. Ukisoma Biblia inasema ni Mungu ndiye aliyekuwa amefunga tumbo lake. Kwa hiyo wakati Penina anamcheka, wakati Penina anamng'onga, Hana ameingia chumbani mwake usiku kucha analia, usiku kucha analia. Mungu ndiye amesababisha huo udhaifu, Mungu ndiye ameleta hiyo shida. Okay, thank you Holy Spirit. Kuna vitu vya Mungu kushughulikia kwenye maisha yako, alafu kuna vitu vya wewe mwenyewe kuvishughulikia kwenye maisha yako. Usitake kuniambia tabia yako mbaya Mungu aje ashughulike nao. No, hawezi. Kwa sababu gani? Mungu hawezi kukunyang'anya kitu ambacho unaking'ang'ania. Mungu sio dikteta. Mungu hamwezi mkashindana naye kukunyang'anya kitu ambacho wewe umeking'ang'ania ni cha kwako. Ukisema Mungu ninakiachia, atakupa nguvu ya kukusaidia kukiachia na kukisahau.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo kwenye maisha yako kuna vitu ambavyo wewe unawajibika 100% kupambana navyo viondoke kwenye maisha yako.
Amen.
Huyu mama udhaifu aliokuwa nao hakusema Mungu si ndio amefunga tumbo langu, Mungu si ndio amefanya mimi nisizae, ngoja tu nikae.
Amen.
Biblia inasema walikuwa wanaenda Shilo mara kwa mara, walikuwa wanaenda Shilo kutoa sadaka mara kwa mara, lakini ipo siku akasema huu udhaifu nitakaa nao mpaka lini?
Amen. Amen. Ndio.
Hii shida nitakaa nayo mpaka lini? Huyu mwanamke mwenzangu ananicheka, huyu mke mwenzangu ananisema vibaya, yeye anaenda kulala, mimi nabaki kitandani ninalia.
Ndio. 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 Ndio.
Yeye anaenda kulala na mume wangu, mimi ninabaki peke yangu na mwaga machozi kwa sababu ya udhaifu nilionao.
Ndio. Ndio.
Huyu mama akasema hapana.
Amen.
Kwani huyo Mungu kupatikana ni shilingi ngapi? Kwani huyo Mungu kukutana naye ni kiasi gani? Huyu mama akasema no, nisipoushughulikia huu udhaifu nitaendelea lia na kulia. Nataka nikwambie watu wengi mko hapa mna vilio mnavyolia mchana na usiku kwa sababu ya aina ya madhaifu tu mlionayo. Hamtaki kuyashughulikia hayo madhaifu. The moment mmeshughulikia hayo madhaifu, vilio vinanyamaza, hizo sauti zinanyamaza, aina ya maisha yanabadilika.
Amen. Amen. Amen.
Shughulikia madhaifu ulionayo, shughulikia usiku na mchana, usikubali kukaa nayo. Huyu mama akasema no, ni kweli kila siku naenda Shilo, lakini leo Mungu, huu udhaifu sitaki kurudi nao, huu udhaifu sitaki kurudi nao, huu udhaifu maana huu udhaifu umenisababisha nimelia miaka mingi. Kumbuka Hana ndio alikuwa mke mkubwa, Penina alikuwa mke mdogo, lakini huyu mke mdogo amekuja mpaka amezaa watoto wawili watatu. Sijajua udhaifu wewe ulionao na miaka mingapi kwako. Umri wa madhaifu ulionayo hayamzuii Mungu kukutia moyo na kukusaidia.
Amen.
Shughulikia madhaifu ulionayo. Unajua kuna watu hamfanikiwi, kuna watu hampati support kutoka kwa watu, kuna watu hampati vibali, kuna watu hampati watu wa kuwashika mkono kwa sababu hamjashughulikia madhaifu mlionayo. Kwa sababu mtu anataka kusaidia, lakini akiona tabia zako anasema da, nikimsaidia huyu kwa mfumo huu siwezi kufika naye popote. Nikimchukua huyu nimshike mkono nimpeleke kwenye ofisi fulani, huyu ataenda kunichafulia jina langu kulingana na madhaifu alionayo. Madhaifu gani? Yaani huyu jamaa ni kipanga kweli kweli, mtaani penyewe anajulikana, ametafuna vibinti vya watu amemaliza. Nimchukue huyu? Ni kweli umesoma, una vyeti vizuri na umefaulu vizuri, lakini madhaifu hayo ulionayo, mtu anaona nikuchukue nikupeleke kwenye ile ofisi, uanze tena kumtongoza yule secretary, uanze kumtongoza tena yule boss, kwa sababu madhaifu ulionayo umeang'ang'ania, hutaki kuyaacha. Kwa hiyo yale madhaifu yanakusababisha ukose fursa zingine kwenye maisha. Ni aheri kwako ushughulikie madhaifu ulionayo ili aweze kukutengenezea fursa nzuri za kwenye maisha.
Amen. Ndio. Amen. Amen.
Hivi kuna mtu tunaongea?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shughulikia udhaifu wako. Watu hawakuamini wewe ni kidokozi. Mtu akikupa hiki tayari umeshamwibia. Mtu akikuweka hapa, yani ndio udhaifu ulionao, ndio udhaifu ulionao. Kwa hiyo mtu anaona da, ni kweli mtu amefungua duka Hata duka zuri, na akikuona anaona unaomba, ni muombaji mzuri, upo kanisani, lakini sasa anaona no, huyu jamaa anaka udhaifu ka kuchukua chukua viera, achukui nyingi, lakini anaka udhaifu kale ka kuchukua chukua. Kwa hiyo unajikuta huyu mtu anaacha kumwajiri mtu wa kanisani, anaenda kumtafuta mtu wa mataifa ambaye ni mwaminifu. Wewe umekosa hiyo fursa kwa sababu hujashughulikia udhaifu wa udokozi ulio nao. Mtu anataka kusaidia, wewe mwenyewe una mi udhaifu wangu, mi ukinichokoza nitaongea mpaka kesho asubuhi. Usiache tabia, ndivyo ndivyozaliwa nayo. Mtu anaona sasa kwa tabia hii, kwa udhaifu huu, huyu mtu siwezi kumpeleka popote. Kwa hiyo unabaki unalia kila siku, Mungu nipe kazi, Mungu nikutanishe na watu. Mungu okay, Mungu ni mwaminifu, anakukutanisha na watu, lakini wale watu wakikukaribia, madhaifu akiyaona wanasema no, hatuwezi kwenda njia moja na huyu, hatuwezi kutembea naye njia moja huyu, kwa sababu ya aina ya madhaifu aliyonayo. Hana akasema no, siwezi kukubali, nitayashughulikia haya madhaifu yangu yote. Siku alipopanda kurudi Shilo kwenda kumtolea Bwana sadaka, Hana akasema no, Mungu shughulika na udhaifu nilio nao. Mungu shughulika na udhaifu nilio nao. Mungu shughulika na udhaifu nilio nao.
Amen.
Tuko hapa watu wa rika tofauti. Nataka nikwambie ibada ya leo, shughulika na udhaifu ulio nao.
Amen.
Na usikubali huo udhaifu ukaondoka nao hapa. Tamani huo udhaifu ubaki mahali hapa.
Amen.
Alafu wewe uende ukiwa mtu mpya, mtu mfresh kabisa.
Amen.
Kataa kabisa, kwa sababu aina ya madhaifu yanakusababishia uharibifu wa maisha. Unabaki umejifungia, unalia, unashindwa kujua kwamba wewe mwenyewe ndio chanzo cha machozi yako. Kwa sababu watu wanakuona tupitie wapi ili tumuini. Wanaona aha, kumbe hapa ndio pana shida, kumbe hapa ndio kuna weakness yake, kumbe hapa ndipo kuna udhaifu wake. Unajua, ngojeni niwaambie, dunia hii kuna watu na viatu. Haleluya. Kuna watu, kuna mtu akishajua ya kwamba wewe ni moto, neno lolote ukilipata ni baba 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 baba, yani kama vile mkaa wa cheche. Ukilipata neno hujalithibitisha, hujalichunguza, umeshaanza kupasuka pasuka tu kama mkaa wa cheche, baba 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 baba. Anasema najifanya mna amani kwenye ndoa, ngoja. Anakuja tu anakuchomekea, mme wako nilimkuta siku fulani kwenye kona fulani na mtu, lakini usimwambie kama ni mimi. Na kwa kuwa amejua ya kwamba mdomo wako ni mdomo wa moto wa cheche, anajua nimeliwasha huko bila kuchunguza, bila kutafiti, wewe umelibeba tu. Tena siku hiyo kwa bahati mbaya amechelewa kurudi. Anaingia ndani, umevuta limdomo limekuwa kama ndara ndefu. Mwanaume ameingia ndani, mdomo. Mama nani vipi? Umekuwaje? Ulikuwa na kimada wako, umefuata nini hapa nyumbani? Unaanza kumtamkia umane, unawaka, unawaka, unawaka. Endelea kuwaka. Gari lazima moto likifika, ndoa imeishaisha. Kwa sababu sio wote waliokuzunguka ni wema kwako, sio wote waliokuzunguka wanakuwazia mazuri wewe. Kwani wewe ni nani mpaka uwaziwe mawazo mazuri? Yesu mwenyewe aliwaziwa mawazo mabaya. Yesu mwenyewe walimtungia hata uongo. Wewe ni nani wasikutungie uongo? Wewe ni nani wasiseme maneno ya uongo kwa ajili yako? Nataka nikwambie, hata kama wakisema, jipe moyo, jipe moyo, nyamaza kimya.
Amen. Amen.
Sikia, adui wa mtu huwaga hatoki mbali. Ndivyo Biblia inavyosema. Ni mtu wa nyumbani kwake. Anaweza asiwe wa nyumbani kwako akawa jirani yako, akawa shoga yako, akawa shosti yako. Ndiye anakuja kuwa adui, na wakati anakuja kama adui huwezi kumjua kwamba ndiye adui. Ni nani alijua Yuda atamuuza Yesu? Ni nani alijua Yuda atamsaliti Yesu? Ni nani alijua Petro atamkana Yesu? Lakini wale wale wa karibu ndio walikuwa wa kwanza.
Amen.
Nataka nikwambie, usijihakikishie na kujithibitishia.
Yes.
Kwa hiyo wakigundua madhaifu yako, wanaona mnaishi kwa amani kwenye ndoa, sema ngoja tuwashe moto, ngoja tuwashe moto. Sisi tunajua akilipata jambo jinsi anavyofyatuka kama kombeo la Daudi. Naambiwa umeenda, umelichanganya, umelikoroga koroga, afu cha ajabu mnajuaga kuyakoroga afu kunywa muwezi. Kwa hiyo watu waliokuzunguka wanatazama aina ya madhaifu ulionayo ili waweze kukushughulikia. Kwa hiyo watapita kila njia, wanaona umefunga, wanasema udhaifu wa huyu mtu uko wapi? Wanapoupata hapo hapo, kosa moja magoli dazani nzima.